Shirika la HELVETAS Tanzania kwa kushirikiana na wadau wenza ADP Mbozi, Codet na TAFOPA wanatekeleza mradi wa kilimo bora cha mboga mboga na matunda kwa wanawake na vijana, mradi unaoitwa Kibowavi. Mradi wa Kibowavi unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Ni mradi wa miaka 4 ambao tumeanza nao 2020, tutakwenda nao mpaka 2024. Mradi unatekelezwa katika mikoa mitatu, Mbeya, Songwe na Katavi, na hapa tupo mkoa wa Katavi. Mradi katika kufikia malengo yake unatumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wakulima na wajasiriamali wasindikaji, lakini na wafanyabiashara mbalimbali ambao wapo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mboga mboga na matunda. Hii yote ni kuhakikisha mnyororo wote wa thamani wa mazao ya mboga mboga na matunda unaenda vizuri na kupunguza changamoto ambazo zinajitokeza hapo katikati. Lakini jambo jingine ni lishe. Tunatoa elimu ya lishe. Kama tunavyojua, takwimu zinaonyesha kwamba kiwango cha udumavu kipo kikubwa sana, hususan katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini pia tunatoa elimu ya jinsi na jinsia pamoja na elimu ya fedha. Na hivi leo hapa kuna mafunzo ya elimu ya fedha yanaendelea hapa, ambapo wakulima na wajasiriamali wanaweza kupata hayo mafunzo ili kuhakikisha wanafanya biashara, wanafanya uzalishaji wenye tija pia.
Naitwa Neema Elias Kasanga, ni muuza pembejeo na mkulima wa mboga na matunda. Kwa nimehudhuria mafunzo hayo kama muuza pembejeo, yani agrodila. Nafanya kazi na mradi na vikundi 18 ambavyo navipa mafunzo ambayo nakuwa nimeyapata kwenye semina kama hizi. Lakini pia semina kama hizi zimenijengea uwezo kuweza kujiamini, lakini pia kufundisha kwa usahihi, sio mpaka kwenda chuoni si miaka mitatu, miwili, hapana. Kwa hiyo tunatumia semina hizi na kuzirudisha kwa walengwa hasa vijijini na mashambani. Mwanzo nilikuwa nauza hasa nafaka tu, sikuwa nauza mboga hizi za mbegu za mboga na matunda. Lakini baada ya kupitia mradi wa Kibowavi, lakini pia kama mwezeshaji, nimeweza kupeleka elimu kwa wakulima na kuanza kubadilika. Badala ya kutumia mbegu zile za kurudia kwa maana ya kukamua, wanakuja kununua kwangu mbegu ambazo zimethibitishwa na ambazo zina ubora. Wakizalisha wanapata yale wasema matokeo chanya. Kwa wanalima kwa tija, sio kwa mazoea tena. Na tayari soko liko wazi na uhalisia tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo nitaendeleza kadri niwezavyo. Lakini naamini hata wale ambao nimewapa mafunzo hawatoishia hapo, wataendelea zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Besa Mwaipopo, jina la biashara naitwa Lintu Product and General Supplier. Natokea mkoani Mbeya. Kupitia semina hii niliyokuja, nimepata elimu zaidi kuhusu biashara yangu, ikiwemo mpango wa biashara, kuandika mpango wa biashara wangu, lakini pia kupangilia mauzo yangu, mapato na matumizi. Mimi kama mwanamke bwana, napenda sana kuwashauri wanawake wenzangu, na sio hapa tu, hata huko mtaani kwangu nawashauri sana huko mkoani Mbeya. Waga najitahidi hata kuwaita kwenye kazi yangu ninayofanya na kuambia sio maisha ya kukaa vibarazani, bali njooni huku kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, fursa zipo. Kwa hiyo kila siku waga ninawashauri na bado naendelea kuwahimiza kwamba kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda fursa zipo.
Kwa majina naitwa Aniset Gosbet Asmani, ni mtoa huduma wa kujitegemea katika kata ya Kapalala, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Lakini pia ni msimamizi na mtekelezaji mkuu wa kituo cha mafunzo ya mboga na matunda kwa wanawake na vijana katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Niko hapa kuhudhuria mafunzo ya mfumo mzima wa biashara. Nimekuja hapa kujifunza muundo wa biashara. Kiuhalisia muundo wa biashara umenifanya nitambue mambo mengi, ikiwemo kutambua uwezo au mwenendo namna gani naweza nikaendesha shughuli za kibiashara. Mafunzo haya yameweza kutusaidia kutathmini biashara, hasa mimi kutathmini biashara yangu kama ina faida au hasara. Mafunzo haya yanakwenda kuninufaisha kwa sababu lengo kuu la mradi huu ni kutoa elimu na hasa kwa watu wa huduma na wanakikundi, pia mkulima mmoja mmoja. Mimi kama mtoa huduma na ni msimamizi wa vikundi 7 katika kata yangu, elimu hii niliyoipata na kwenda kuifikisha moja kwa moja kwa vikundi vyangu ili waweze kutambua au kutathmini faida na hasara katika biashara zao.